Manuel Naftal ni mwenyekiti wa mtaa kwa mrefu. Kuna tukio nimepigiwa na simu na balozi akaniambia kwamba kuna tukio lililoko eneo linalojulikana maarufu kwa jina la Kibao cha Njano. Alikuwa kwenye wananchi wa pale pamoja na bodaboda walisikia harufu kali, lakini baadaye wakawa wanachunguza wanafuatilia kwamba kulikoni, hii harufu inatokea wapi, ni samaki au ni nini? Lakini baada ya kufuatilia wakajaribu kufungua ule mfuko wakakuta ni nyoka mkubwa aina ya kobra. Wakataka kujua kwa undani zaidi sababu yuko mtaroni, wakapandisha vijana wakampandisha huku juu, lakini baadaye wakaamua kumimina kwa eneo la katikati ya barabara hapa, ile eneo la akiba. Na hili tukio lileta taharuki kwa wananchi na wananchi wakakusanyika kujua kulikoni. Lakini cha ajabu ni nyoka ambaye kwa eneo letu ambalo ni jiji huwezi kumuona nyoka wa namna hii. Ni porini unaweza kumuona nyoka wa namna hii au wa kufugwa kwenye maeneo ya kufuga wanyama wakali. Baadaye huyu nyoka anaonekana kama kuna kitu amemeza. Sasa hatujui ni amemeza kuku wa mtu akakasirika akaamua kumuua au kumetokea nini, hatujui. Kwa sasa tumechukua hatua ya kupigia watu wanaohusika na taka kwenye jiji letu. Tumemtafuta bwana afya wa kata na ametuahidi kwamba anawaita watu wa uchafu wale wanaozoa taka waje kumchukua ili kuepusha pia wananchi, mkusanyiko wa wananchi, kwa sababu wananchi wamekusanyika wengi kiasi kwamba inaweza kusababisha ajali kwa eneo hili kwa kuvuka wakati wananchi wanavuka na kurudi kuangalia tukio hili. Asante.
Na kuna tukio lolote limewahi kutokea kama hili eneo hili?
Hapana, halijawahi kutokea. Hakuna tukio la namna hii. Hili ni la tofauti sana.
Na je, unadhani inahusisha labda na imani za kishirikina?
Ni imani za kishirikina, kwa sababu kama ni nyoka ambaye ametokea ghafla ukiwa unatembea barabarani, watu wengi wangejua, wangesaidia kuua. Lakini inakuwaje nyoka mkubwa namna hii ameuawa, akachukuliwa akawekwa kwenye mfuko, alafu akaja kutupwa mtaroni? Na maana kuna imani za kishirikina za namna ile. Huyu mtu atakuwa amemtoa wapi huyu nyoka?
Na katika harakati za hapa baada ya kuonekana kwa chatu huyu eneo hili, hamna mtu yote aliyejitokeza akasema labda kuna mtu alimuona akitupa mzigo huo kwenye mtaro?
Linaonekana ametupwa usiku, kwa sababu jana mchana hakuwepo, na leo asubuhi pia alikuja kuonekana mchana, asubuhi hajaonekana. Ni ile harufu ndio imesababisha watu kugundua kwamba kuna kitu mtaroni, lakini inaonekana ametupwa usiku.
Asante.
Balozi Lemali, mtaa namba 12. Nilipigiwa simu kwamba kuna nyoka lilipatikana mtaroni, ndio wananchi wakaja wakatoa wakaleta kwenye garden hapa kama mlivyoona. Ikaja kugundulika sijui nani alioleta huyu nyoka. Tukaamua kuita serikali waje watusaidie, kwa sababu hatumjui huyu nyoka ni nani aliyomleta na ni nani aliyomuua. Tunashangaa sana mtu aliyoleta hili nyoka hapa.
Na tumeona kama kuna kitu tumboni kwake, labda mmefanya uchunguzi ya kujua ni kuna kitu gani?
Hatujataka kufanya uchunguzi kwa sababu sana sana sisi sio wataalamu. Tulikuwa tunataka serikali ije wachukue hili nyoka wakaifanyie utaalamu kwamba wamekula nini.
Na hili tukio linaonekana kama limeshangaza watu wengi, unadhani linajihusisha na imani zozote za kishirikina?
Ndio inahusisha kwa sababu nyoka kama huyu hawezi kutokea kwenye jiji kama la Arusha. Hapa si porini, hapa ni mjini. Nyoka kama hawa hawezi kukaa,
Kwa hiyo unadhani ni imani za kishirikina?
ni ya kishirikina, hata nani akiulizwa.
Kwa hiyo unadhani huyo nyoka amekuja peke yake au ameletwa na mtu?
Ameletwa na mtu kwa sababu watu waliona alikutwa kwenye Marlboro, kwenye mfuko kama aina ya sulfate.
Asubuhi sana saa 12, kana kwamba hiyo kiroba ilikuwa haijaletwa muda huu mchana wala nini. Ni kwamba ile saa 4 ile jua linavyowaka lile, kuna bodaboda moja akasema hivi, nini kinanuka bana hapa? Akasema ngoja nichungulie huku chini, kuchungulia anaona kiroba. Sasa sisi tunachoma pale hivi, tunafanya kazi ya welding, akatuomba nini chuma akutolea. Tukatoa reki pale hivi. Katika kutoa reki akasema hivi, akaeka reki kwanza hapo chini, akasema nani anatoa mzigo huku? Watu wakaanza kusema Mzigo unanuka huu, unanuka. Akaja jomba mmoja pale hivi boda boda, akasema mnaogopa nini, mnawaza nini? Akavuta kile kiroba, kiroba kilikuwa kinanuka, akakiweka tu hapo juu. Kuweka hapo juu, kwani kuna mtu anataka kufungua kiroba, anasema nani afungue kitu inanuka. Sasa si pale hivi tukasema ah, hii mzigo huku inaonuka, itakaa hapa, itatolewa tu na hawa majomba, hizi acha hapa, watahama. Ikabidi sasa hiyo mzigo ikachukuliwa hivi ikaja ikatupwa huku. Haijafunguliwa bado. Mtu inaonyesha watoto wanakuja kusakura sakura hivi, kaja akafunguliwa ikakutwa mzigo huku. Sielewi mzigo gani.
Ilikuwa hivi, sisi tulikuwa tumekaa kijiweni tunatafuta riziki. Nyuma yetu nikakaa, mimi nilikuwa toka asubuhi sijaingia kazini, nikaja kuingia kwenye saa 5 hivi. Nikakaa kama sijakaa kama nusu saa hivi, nikasikia harufu. Nikamwambia mwenzangu, hapa mbona harufu ni kali sana? Akaniambia ni kweli tunasikia harufu nimekuwa ni kali. Sasa nikamwambia hem, tujaribu kuangalia angalia, maana mazingira tunafanya nao kazi, hii harufu ikiendelea kuwa mbaya sana, hatutashindwa kukaa pia hapa kutafuta riziki. Tukawa tunaangalia kwenye kalavati, kalavati ni chafu tu, lakini hamna kitu ambacho kinaonyesha kama mzoga. Maana tumejua kabisa ni mzoga. Ile tunarudi rudi nyuma, tukachungulia chini ya kalavati kama tutaona chochote. Kweli tukaona kiroba. Nikamwambia mwenzangu kile kiroba kina shida gani pale? Maana dhahiri kwamba kama ni mbwa ameuawa akawekwa kwenye kiroba kakatokatwa, sio rahisi. Mbwa siku zote anagongwa labda anafia huko huko, umeona? Au ni paka au nini, sio rahisi waweke kwenye kiroba, na pia sio rahisi waifundie huko kwenye kalavati, umeona? Sasa mwenzangu akaenda akalitoa kile kiroba. Bahati mbaya mimi nikaondoka nikaenda kwenye kikao cha wanachama ambacho tulikuwa nacho. Sasa ile kurudi ndo nakuta kile kiroba, ndo tunaona kilichotokea hapa hivi. Maana nilijua tu dhahiri kwamba sio kwamba ni mbwa wala nini, kuna kitu tofauti, maana kwa jinsi ilivyokuwa imefundiwa chini ya kalavati. Sasa ndo nikakuta ndo sijui ndo anamuita chatu, sijui ndo nyoka, ndo kama hivyo tu dadangu.
Mtazamaji wa Lumen TV, nikiripoti kutoka hapa kwa mrefu maeneo ya Kibao cha Njano ambapo tukio hili la chatu kupatikana katika mtaro limetokea. Na baada ya hapo wananchi wa eneo hili wameamua kumteketeza chatu huyu kwa moto baada ya kuona anatoa harufu kali, lakini pia watoto wanavuka barabara kwa ajili ya kuja kumtazama chatu huyu, na tukio hilo linaweza likasababisha hata ajali kutokea katika eneo hili, na ndio maana wakaamua kuteketeza chatu huyo. Nikiripoti kutoka eneo hili, jina langu ni Dorcas Naftal.